Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kuletea tumekutana pale zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na CALISA. CALISA bana, naona sasa hivi ameamua kuwa anawaumbua wanawake wote ambao wanakuwa wanamfuata DM, na miongoni mwa dada ambao washawahi kumfuata DM inaonekana ni mwanadada Fahyvanny, mrembo wa Rayvanny ambaye sasa hivi naona penzi imerudi kwa kasi kwelikweli. Ni miongoni mwa wadada ambao walimfuata mshikaji DM na huenda alikuwa anamtaka kimapenzi kwa sababu yeye sasa hivi anakwambia CALISA, wanawake wengi sana wanakuwa wanamsumbua, wanawake wengi wanakuwa wanaenda DM wanamtaka kimapenzi. Kuna mdada mmoja ambaye anatokea Kenya, aliweza kuonekana pia baada ya kusema kwamba yeye atakuwa anatoza kujibu DM atakuwa anatoza dola 50 za Kimarekani, pesa za Kimarekani kama za kibongobongo kama vile 110,000 na kitu hivi. Lakini CALISA pia akasema kwamba sasa wewe ambao unasema hivyo wakati ulikuwa unanisumbukia unanitumia DM kila siku, mara CALISA mara si nini mara nini unanitaka vitu kama hivyo, alafu unasema kwamba eti sivi kujibu DM ya watu atakuwa unatoza dola 50. Naye CALISA akasema kwamba basi yeye atakuwa anatoza kujibu DM za wanawake atakuwa anatoza dola 150, karibia 300,000 na sehemu hivi. Kwa hiyo CALISA inaonekana wanawake wengi sana wanamtaka, wanawake wengi sana wanamtaka, wanawake wengi wanamfuatilia. Fahyma pia ameweza kuingia kwenye hiyo skendo. Kumbe licha ya kuwa alikuwa analialia anatamani kuwa na Rayvanny, kumbe alikuwa anamtafuta mwamba DM, anazama anamfuata DM kule, anataka niaje niaje, anamtumia mpaka vitu vingine ambavyo sio vizuri, kwa sababu kuna kitu ambacho CALISA hapa ameweza kusema kwamba amemuomba Fahyvanny aweze kukifuta kitu ambacho aweza kumtumia kabla hajakiweka hadharani. Kwa maana yake huenda ni picha hata ya utupu, huenda kuna video ya utupu au kuna kitu ambacho alimtumia hata matiti. So, unajua wanawake jamani wanaamua kujitoa, akiamua kuonyesha kwamba mimi nakutaka, yuko radhi afanye chochote kile ili kuonyesha kwamba ana nia kweli ya kukupata wewe. Kwa maana yake CALISA anamwambia kwamba hataki kukiona kile kitu ambacho aliweza kukituma kwenye DM yake, na akampa masaa 9 aweze kukiondoa mara moja, la sivyo anaenda kukiweka hadharani, na anakosema kwamba yeye haogopi chochote na akiamua kukifanya hivyo anafanya hivyo. Kwa hiyo anataka uweze kukitoa mara moja kitu ambacho unaweza kumtumia. Fahyvanny kuna kitu ambacho alimtumia CALISA na CALISA amemwambia mwamba, amemwambia dada aweze kukitoa. Yeye CALISA kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kumposti Fahyma na akasema kwamba tafadhali naomba ufute ulichonitumia kabla sijaweka hadharani. Nakupa masaa 9 tu. Sitaki kuonekana nadhalilisha wanawake. Naheshimu wanawake, siongei tena. Hashtag adui. Asema hashtag naheshimu wanawake, hashtag siongei tena, hashtag adui. Manake kitu ambacho Fahyvanny alikuwa amemtumia CALISA amempa, huenda ingekuwa ni message ya kawaida, sidhani kama angefikia hatua kusema kwamba afute. Na anasema kwamba sitaki kuonekana nadhalilisha wanawake mimi. Sitaki kuonekana mimi ni mzalishaji wa wanawake. Kwa hiyo kama hicho kitu ulichonitumia naomba kifute ndani ya masaa 9 kabla hajakiweka hadharani. Kwa hiyo mambo ni hayo. CALISA alitumiwa nini na Fahyma mimi na wewe hatujui, ila Fahyma na CALISA ndo wanajua ni nini alikituma kwenda kwa huyu mwamba. Wasema kwamba katumwa huyo jamani, wala hakuna chochote. Katumwa na Paula amdhalilishe, hakuna chochote. Wasema umbea mwingine upo kwenye posti ya juu ya Manara kwenye comments. Angalia posti ya juu ya Manara alafu ingia kwenye comments. Wasema kwamba anataka kuipotezea forever. Wasema kwamba na sheria za mitandao weka uone cha moto. Alafu mtoto wa kiume kila siku na mabifu na wanawake. Mimi simuelewi sana mshikaji. Si ni nini, si ni kiki, hata sielewi anachokitafuta ni nini haswa. Wasema kwamba huyo naye akatumwa tu, hamna chochote. Hakuna cha kwamba kuna kitu ambacho alitumiwa wala nini, ila ametumwa na watu wamdhalilishe Fahyvanny. Huyu anatafuta kiki tu jamaa, anatafuta pa kufia. Wanasema kwamba Rayvanny typing jamani, huko nadhani Rayvanny atakuwa na type sasa hivi na kufuta. Wasema kwende zake huyo Fahyma na Rayvanny forever. Pole yake jamani, unatafuta kiki tu, unataka kumharibia Fahyvanny bahati yake ya kurudiana na Rayvanny tena, si ndio? Wasema wewe Fahyma hana hizo shobo kanye. Wasema Rayvanny sasa hivi amerudi kwa Fahyma, alafu ndo mambo kama haya yanaanza. Zamani alikuwa wapi jamani, kuongea vitu kama hivi? Sasa hivi baada ya kuona Rayvanny yuko na mke wake, wanapendana, Wewe umeanza shobo za kijinga. Wasema unajua anacheka nini? Wasema katumwa huyo hana chochote, huyu ni muuza mbegu. Wasema kwamba Mbape fulu wa Paula, mpambe fulu wa Paula, tusababishie sisi tukaanza kukuona wewe ni choko tu, mjinga usiokuwa na akili. CALISA bana, haya jamani, unajibu DM bule. Jamani we are open. Wasema sema nini tena jamani, mbona ghafla? Asa mbona anataka kiki jamani, huyu mwamba kila siku ni yeye tu. Wasema atafute afute, alimtumia nini? Jamani, na chui amewapa kazi wa Mbeya, alimwacha Slay Queen akarudi kwa bibi yake. Move on ese. Paula, najua unateseka sana, unatumia watu waweze kumtukana Fahyma, lakini ukweli ni kwamba hamtoweza. Wanasema kwamba wanataka kumrudisha mjini, lakini hamtoweza. Wanasema kwamba huyu atakuwa papai, huwezi kuwa mwanaume alafu ukawa kama hivyo. Hapo ni video vixen tu. Je, angekuwa ni msanii kazi yake ingekuwaje? Ni kuvimba na kuonekana. Okay. Wanasema hatuwezi kuacha kuangalia Forever hata aje na ujumbe gani. Anajua tumeteseka muda gani juu ya kuwaza kurudisha penzi la Fahyvanny na Rayvanny. Mwambie atuache kidogo, tuko busy na Forever. Wanasema kwamba tuacheni tumalize mfungo kwanza jamani, mbona mambo yanakuwa ni mengi sana wana Insta jamani, hapa poi. Wanasema kwamba ni jambo la muda tu. Wanasema kwamba kapitia mengi sana Fahyvanny, hilo dogo sana kwake. Mama huyu mwanaume anadharau sana, tunaomba uvumilie tu, achana naye wala asikupe pressure yoyote. Wewe ni mwanamke, umevumilia mambo mengi, umevumilia matusi ya kina Juma Lokole mpaka umeshinda vita yako. Kwa hiyo wasikupe wasiwasi yoyote hawa. Usimwambieni CALISA aweke mambo nje. Wasema kumekucha. Kwa hiyo vijola uniki vikali bei. Okay. Wanasema kwamba huyu naye ni mjinga tu, unataka kushindana na mwanamke kila siku, wewe tu na wanawake, kila siku wewe na wanawake, ya nini yote hayo mzee baba? Wasema hilo chocolate nalo lina force kiki kwa mademu. Kwa sasa umeangukia pua kenge moja, wewe unajichubua tu, ila wanaume tukutamani. Oh, shuzi lako wewe mjinga, hatuna muda na mafala kama wewe. Eti uposti umbea, umbea gani sasa jamani? Posti kama kweli una kitu ambacho unaweza kuposti kwa umma wakajua wewe ni nani, basi posti. Tunakusubiri uposti na uposti tena, posti na uposti tena, hatuna shida na wewe. Posti tu, hamna shida kabisa, posti, tunakuruhusu uposti. Naona watu wamekasirika kweli kweli, wanamwambia posti, posti tu, hamna shida, hamna shida, we posti, weka vitu hadharani, we posti tu, tunaomba uposti. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako kupitia sasa, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku.